Nataka niweze kuzungumza kuhusu Gideon. A teaching that we are going to learn today. We are going to have a teaching concerning Gideon. Na ninataka niwapatie changamoto. Every Wednesday tunakuanga na ibada. And I want to tell you, haikuangi kama ibada, inakuanga kama Bible study. How I wish Mungu akufungue Wednesday. Punguza hii yangu kidogo tu, iwache kupiga hiyo makelele. How I wish, nimeweka mbali sana. How I wish Mungu atawasaidia. Every Wednesday mnapatikana. Mnasikia mafundisho ambayo yanakuwa mahali hapa. Itakuwa ya baraka. So Wednesday, come for evening service. It is not just any other service. This is evening service na inakuwa na a lot of Bible study. Kwa hivyo Mungu awabariki sana mnapokuja. The message ni ile ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, ambayo kichwa yake ilikuwa Chosen for Deliverance. Chosen for Deliverance. Na leo nataka kuendelea mahali ambapo tuliacha wiki iliyopita. Nilizungumza kuhusu Gideon na nikasema vile Gideon alivyoteuliwa katika hali ya ukombozi, lakini hakujijua. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tuzungumze ama tuweze kusikia kuhusu Gideon. Nataka kuhubiri kuhusu Gideon with a new revelation. And I know that God will bless you. Chosen for deliverance. Now, I want to speak about Gideon. And allow today I teach a little bit kuliko kuhubiri, and then we shall reach where God wants us to reach. Gideon, unaweza kujiuliza, who is Gideon? Gideon ni mtoto wa Yoashi. Na Yoashi alikuwa an Abiezrite ama Abiezrite. Na unapotaka kujua who is Abiezrite ama Abiezrite ni nani? Abiezrite ama Abiezrite ni kati ya ukoo mdogo ambao ulitoka kwa mtu ambaye anaitwa Benjamini. Kwa hivyo nikiweza kuweka Gideon katika genealogy yake, naweza enda kwa Abrahamu, niende kwa Isaka, nitoke kwa Isaka niende kwa Yakobo, Yakobo watoto 12, niende kwa Yusufu. Yusufu ameuzwa kule Misri, amezaa watoto wawili na mmoja wake ni Benjamini, naye Benjamini amezaa watoto, na kati ya wale watoto amezaa kijana anaitwa Abiezeri. Yule Abiezeri ndiye atakuja na ukoo wa Abiezrite, na hapo ndipo kutoka kwa Abiezeri atamzaa Yoashi ama Joash. Na kimzaa Joashi, naye Joashi ndiye huyu anamzaa Gideoni. Now you know. Kwa hivyo sasa yule ambaye ni Gideon ametoka katika ukoo wa Abiezrite, ambaye baba yake alikuwa Abizeli, ambaye baba yake alikuwa Benjamini. Kwa hivyo Joashi akamzaa Gideoni. And the Bible says ya kwamba mahali ambapo, by the way, watu wanauliza, "Pastor, where is the word?" Wacha sasa nifungue Biblia yangu kwa sababu kuna wale ambao hawatakuwa nao wiki iliyopita. Kuna wale ambao hatukuwa na wao wiki iliyopita, na kwa sababu ya hawa tuliweza kusoma kwenye kitabu cha Waamuzi. We are in the book of Judges. Na hadithi ya Gideon inatoka kutoka Judges 6 kuendelea. Kwa hivyo tuko pale katika Judges 6, na kwa sababu ya masaa sitasoma siku ya leo. Wewe ukienda nyumbani utajisomea ili ujumbe wa kuendelea. Kwa hivyo tunaona kwamba Yusufu akamzaa mtu ambaye anaitwa Benjamini, na hapo ndipo akamzaa Abiezeri ambaye ndiye atakuwa sasa kutoka ukoo wa Manase, na Manase ndiye atatuweza kutupeleka katika ukoo huo ambaye sasa ni wa Joashi na kufika pale kwa mtu ambaye anaitwa Gideoni. Now, kwa hivyo nimezungumza, sorry, nilikuwa nimesema Benjamin, ni Manase, ili jambo lishikike, sorry, ni Manase, si Benjamin, Manase ndiye mtoto wa Yusufu mkati ya watoto wake wale wawili. Now, hapa tunaona kwamba kuna malaika ambaye sasa atatokea Gideoni. Yule malaika atamtokea Gideoni kwa nini? Atamtokea Gideoni kwa sababu kuna kitu ambacho tulijifundisha wiki iliyopita. Mawazo ya Gideoni ilijaa, ako wapi Mungu wa baba zetu? Yule Mungu ambaye nilimsikia ako wapi? Na kwa sababu Mungu anatazamanga mioyo, akafurahishwa na moyo wa Gideoni. Na hapo ndipo nikasema wiki iliyopita, angalia sana moyo wako huwa unawaza mambo magani. Kuna mambo utawaza, utavuta Mungu karibu na wewe, na kuna mambo utawaza, utasukuma Mungu mbali na wewe. Mungu haangalii kwa nje. Let this be noted. Mungu haangalii kwa nje, lakini Mungu hutazama moyo. Because the Bible says ya kwamba kama vile mtu awazavyo ndivyo alivyo. As a man thinketh. Kwa hivyo ujue kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatazama zaidi, kinaitwa mawazo. Zaidi ya kutazama mtu wa nje, Mungu anatazama mawazo. Mawazo yako yako namna gani? Ukiwaza yaliyo mema, ujue kwamba utukufu wa Mungu unakukaribia. Na hivyo ndivyo tulivyoona kwa wale wote ambao waliweza kukaribiwa na Mungu. Wengine wanateuliwa kama ule mama mjane, tulisoma mambo yake. Anarokota kuni, lakini Mungu anasema I have commanded a widow. Who is this widow? Tuliona karakta zake, sitarudia tena. Na tukaona hadithi ya Penina. Who is Penina? Tukaona mambo yake. Kwa nini Mungu akamweke Penina muda huu wote? We saw the character. She was a giver. No wonder she was able even to give the very first boy aliyempokea. Now, hapa tunaona mtu ambaye ni Gideon. Na Gideon mawazo yake katika pango, tugutura twerithagio nginya rĩ, tutakaa tukisumbuliwa mpaka lini? Ako wapi Mungu wa baba zetu nilisikia? Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says, wakati alipokuwa mahali pale, Mungu akaweza kushuka juu yake. An angel of God appeared and told Gideon, the Lord is with you, mighty warrior. Kwa sababu Mungu alitazama moyo wake, malaika wa Mungu akamshukia na akamwambia, Mungu ako na wewe, yule ambaye ni mighty warrior ama mighty warrior. Sijui kwa Kiswahili nasemaje, lakini mighty warrior, wewe mtu mkuu katika vita, Mungu ako pamoja na wewe. I want you to get that phrase. Malaika amesema God is with you. God is not with everybody. But this time God was with Gideon. God was closer to Gideon. Na akamwambia God is with you, kwa sababu mawazo yake ilifanya utukufu wa Mungu kuwe karibu na yeye. And so ikawa kwamba ako pamoja na yeye. Verse 14, nataka tuone kwamba hapo ndipo Mungu akamwambia mtu ambaye anaitwa Gideon. Kwa sababu alipomwambia God is with you, alimuuliza if God is with us, ako wapi Mungu wa baba zetu? Mbona tunateseka hivi? Tunapigwa na Waamaleki, tunapigwa na Waamoni. People from south are all loitering in our nation. Hatuwezi kukaa kwa nyumba, tunakaa kwa mapango. Ako wapi Mungu wa Israeli? And the Bible says, malaika akamwambia, has God not chosen you? Si Mungu amekuchagua? Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu amekuchagua?
God has chosen you. Na tunaona kwamba Mungu akazidi kumwambia, in your strength go and save Israel. Am I not sending you? Mungu akamwambia, wewe ndiye utakayekomboa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nazidi kuendelea katika hali ya kusoma kwa sababu mambo haya yote nilihubiri wiki iliyopita. And the Bible says ya kwamba kulifanyika kitu mahali pale. Wakati ambapo alimwambia maneno haya, Gideoni akaambia Mungu usiende mahali, akamwambia yule malaika, please go, don't go anywhere. I want to set an offering before you. Na hapa ndipo tukaona, hiyo ni verse 17, Judges 6 verse 17. Tukaona kwamba kwa nini akamwambia malaika usiende mahali. I want you to see the character of Gideon. This man was a giver. Na ndiposa anasimamisha malaika wa Mungu asiende. Na hii inafanyikaga hata kwetu katika jamii. Mtu mchoyo ni mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kusema kwamba mundu mukali ni mushongi. Yaani mtu mchoyo anakuanga sura mbaya, acha niseme hivyo. Yaani unapiga hodi kwa mtu na hawezi kukaribisha. Unajua kabisa mtu huyu amepiga hodi kwake, lakini hata hawezi piga kikombe ya chai. Mnapiga tu story alafu anatoka kwa sababu ni mchoyo. Mtu mchoyo hana uzuri wowote. Na ndiposa Biblia inasema kwamba mkono unaopeana umebarikiwa kuliko unaopokea. Kwa hivyo leo nataka ubadilishe, uone tofauti. Why God chose Gideon? This person is a giver. Mimi niliona wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Niliona wazazi wetu wa kale, hakuna mtu angelipita bila kunywa kikombe ya chai. Anakuambia usiende, hata kama ni kikombe ya duvya nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Usiende mahali, nitakupatia kikombe ya duvya. Those are our parents. Lakini unakuta kwamba tuko na kizazi kichoyo. Try Jesus, I'm speaking to you as your pastor. Usiwe mtu mchoyo kama unataka kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mhubirie kwa niaba yangu, mwambie ukitaka kubarikiwa, mwambie usiwe mchoyo. Hapo kuna mtu amekombolewa. Usiwe mchoyo. Kuwa mtu wa kutaka kupeana. Just give. Bwana asifiwe. Mimi niko na mshirika mzuri hapa, sitamtaja. Imagine. Hata akikuja kwa ibada ya Wednesday, hata anafanyia mchungaji ka shopping. Hebu mpigieni makofi huyo mshirika. Anafanyia mchungaji shopping, analeta duka shopping, anatoa kama sadaka, anasema mchungaji. Yaani unashangaa huyu ni mtu aina gani? Oh, Mungu atusaidie tusio wachoyo. Kwa maana mchungaji wenu sio mchoyo. Hallelujah. Gideon anasimamisha malaika, anamwambia usiende mahali, tafadhali kubali dhabihu yangu, usiende mahali. Naye malaika anatii. Ujue kwamba Ibrahimu alipokea muujiza wake alipokaribisha watu watatu. Walikuwa ni watu, kumbe ni malaika. Akawakaribisha. Yeye amekaa kwa lango, anaambia tafadhali msiende. Hiyo ilikuwa ni desturi kukaribishana, na wakiingia wanaoshana miguu, wakiosha miguu wanatoka na baraka. Gideoni akasimamisha malaika akamwambia usiende. And the Bible says malaika akamwambia sitaenda, enda ufanye vile umefanya, umesema. Akatafuta kakondoo. And the Bible says akatoa dhabihu ile kondoo, na kisha akatengeneza mkate, mkate usiochachwa, usiochuchwa chachwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akatoa mkate ambao hauna baking powder. That's the word. And let me tell you, there is something I want to teach you about offering hii ambayo ni ya mtu ambaye anaitwa Gideoni. Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko mahali hapa ambacho ningetaka tusome kidogo. Aina ya mkate ambao Gideoni alitoa haukuwa mkate ambao unatengenezwa na kitu ambacho kinaitwa wheat kama vile tunajua, lakini ulikuwa ni mkate ambao unatengenezwa kutoka kwa barley.
Na imerudiwa tena mara kadhaa. Alitengeneza mkate kutoka kwa barley, mkate usiochachwa. Why barley? Barley, ama niseme hivi, hiyo ilikuwa ndio the least ambayo watu wangeweza kupata. Ni kama wale ambao wanaenda kuchukua pengine nguo zile mpya na wengine wanunua nguo za mtumba, it is according to their rich. So kulikuwa na barley na kulikuwa na wheat na kulikuwa na maize. Kwa hivyo ningetaka ujue kwamba barley ni kitu ambacho ni cha chini zaidi, yani ama ni kitu ambacho wangeliweza kufanya because it was the lowest to get, na inakuanga na spiritual significance ama inakuanga na kitu ambacho ni cha kiroho, because barley simplifies humbleness, inaonyesha kunyenyekea, inaonyesha kitu kama simplicity, kitu ambacho si cha ghali, mtu amenyenyekea. You remember the boy alikuwa na two small barley bread. The Bible says barley bread ilikuwa mikate ya barley mitano midogo. Hiyo ndio mikate ambayo yule kijana angeliweza kubeba na samaki wawili, na hiyo ndio Yesu atamultiply ikalishe watu wengi. So barley simplifies ama inaashiria simplicity, ni kitu ambacho ni chiko cha chini kwa sababu ni inaonyesha kunyenyekea. And that's why they used so many times unleavened bread, na unakuta kwamba inatoka kwa barley. Now listen to this. Nataka ujue kwamba alienda akatengeneza ule mkate na akatengeneza nyama na kisha akatengeneza supu yake. And the Bible says yule malaika alipoona amekuja vile, akamwonyesha mahali ambapo ataekelewa kwa jiwe. Kwa hivyo akamwambia, weka hizo nyama juu ya lile jiwe, kisha weka mkate juu ya hiyo nyama, na kisha uchukue ile supu yake mwagilia juu yake. Na hivyo ndivyo alivyofanya. This man is a giver. And the Bible says alipofanya vile, fire came from the rock, moto ukatoka katika lile jiwe ukachoma ile dhabihu. That means now the sacrifice have been accepted. And the Bible says wakati ambapo alinyosha kijiti chake kwa ile sacrifice, moto ukatoka kwa jiwe ukachoma dhabihu yote, ikalamba dhabihu yote, accepted sacrifice. And the Bible says from there the angel disappeared. Bwana Yesu asifiwe. This is a man who has been chosen to deliver. And the Bible says from there, verse 24, Gideon alipoona vile kulifanyika, kuna kitu alifanya. Akajenga dhabihu yake. He built an altar. Kwa hivyo Gideon alifanya kitu unique. Hapo kwa hapo akafanya dhabihu ama akatengeneza an altar, akatengeneza dhabihu. Alipotengeneza dhabihu, naye pia akatoa sacrifice mahali pale. Kwa hivyo amebadilisha, amefanya kile ambacho kinastahili. So it goes without saying kwamba Gideon alijua vile kunavyostahili kufanyika. Yeye akatengeneza dhabihu lake, na alipomaliza kutengeneza dhabihu lake, kwa sababu amechukua hatua, na hapo ndipo niko siku ya leo. If you want God to choose you for deliverance, lazima tutaondoa miungu mingine yote and we do the right thing that we ought to do. Gideoni yeye anaashiria upande wa kutokuwa na miungu mingine. Tuliangalia kuhusu mtu ambaye anaitwa the widow, na tukaona the widow, kile ambacho kilifanyika kwake, all that she needed in her life for her to receive a miracle was something called obedience. Yake ilikuwa ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Yake ilikuwa ni kutii, obedience. That is for the widow. Lakini tunaona pia kwa Penina, all that she needed was a word from the prophet's mouth. Wakati unabii ulipoachiliwa na Samueli, the Bible says Hannah conceived.
All that Hannah needed was a word from the mouth of the prophet. And now for Gideon is to remove other gods. Bwana asifiwe. Ni kutoa miungu mingine, ni kutoa miungu mingine yote, na wakitoa miungu, haleluya, ndiposa kuwe na muujiza, ndiposa jambo lifanyike, lazima miungu mingine ingeweza kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee wakiendelea. So the Bible says Gideon akafanya kitu ambacho ni unique, na kile alifanya ambacho ni unique ni kutengeneza dhabihu lingine ambalo linastahili. Kwa hivyo ujue kwamba pale kuna kitu inafanyika, tutaona hapo chini, lakini yeye amefanya kilicho kizuri, ametengeneza dhabihu lake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutengeneza dhabihu lake, ikawa kwamba naye Mungu atamujia usiku huo. Kwa hivyo after doing what is supposed to be done, the Bible says God spoke to Gideon. Why did he speak to Gideon? Because Gideon did what was right. I want to speak to somebody. You have been chosen to deliver. Choose to do what is right. Bwana asifiwe. If you are not a giver, give, and God will come closer to you. Gideon akatengeneza an altar, a beautiful altar, na akatengeneza vile inavyostahili. And after sacrificing, God spoke to Gideon again. Mungu akamnenea Gideon tena. And the Bible says, akamwambia sasa hapa kuna kitu nataka ufanye Gideon. I want you to go and take another bull. Go and take a second bull. That's what the Bible says. Akamwambia enda na ukachukue ndama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia ukichukua ndama mwingine, nataka sasa uchukue ndama ambaye ni wa miaka 7. 7 years old. Na akamwambia ukatoe yule ndama ukamfanye dhabihu. Na ukifanya ule ndama dhabihu, kuna kitu utafanya. Enda ukaharibu dhabihu za baba yako Mungu ambaye ni ya Baali, na ukaondoe ile Ashera pole ama kile kitingi cha Ashera. Now listen to me church. Hao watu walikuwa wameondokea Mungu kabisa, walikuwa wanaabudu miungu mingine. No wonder walikuwa kufinyiliwa. And I want to give a caution to the house of the Lord. The moment you leave God Almighty and you go to pray to other gods, I want to tell you, unajiachilia nuksi katika maisha yako. Unajiachilia utesi katika maisha yako. Unajiachilia mambo ambayo ni ya kukusumbua maishani. Wana wa Israeli waliteseka, na baada ya kuteseka, badala wakae vile inavyostahili, waliweka miungu mingine. Wacha niwaambie kile ambacho walikuwa wanafanya. Waliweka dhabihu la Baali, huyo ndiye alikuwa mungu wao, na ule mungu wao wanaweka ishara yake kando ya dhabihu yake, wanasimamisha ishara kama bendera ya Ashera pole. Tunafaa kujiuliza, who was Ashera? Ashera alikuwa nani? Ashera ilikuwa sanamu ambayo ilikuwa inakaa kama mwanamke, ilikuwa inakaa kama sanamu ya mwanamke, na ilikuwa inaashiria mambo haya: fertility, uzalishaji. Ilikuwa inaashiria prosperity, kuongezeka. Ilikuwa inaashiria nature, yani vile ambavyo vegetation iko in the nature. Kwa hivyo ilikuwa ni sanamu ambayo inatengenezewa wakiashiria mambo haya. Kwa hivyo ilikuwa ni sanamu ambayo ni kama ya uzalishaji. Kwa hivyo wanaamini wakiabudu ile miungu, unakuta kwamba Ashera yule ataleta wamama kuzaa. There will be fertility in the land, fertility among the women, there will be productivity, there will be prosperity, the nature will be good. Na hiyo ndio ilikuwa inaitwa Ashera. That was a goddess ambayo walikuwa wanaabudu siku hiyo. Alafu Ashera pole Ilikuwa inawekwa kando ya altar hiyo. So mahali wamejenga dhabihu ya Ashera, wanasimamisha a pole, inakaa pale ni kama bendera. Kwa hivyo inawekwa in high places ya kukumbusha watu, iwakumbushe ni kitu gani kinaendelea. Wanaweka kipole mahali pale, and they used to do that. Huyo ndiye Mungu ambaye walikuwa wanafuatilia, wanaabudu Mungu wa Baali. And the Bible says, ikawa kwa sababu kuna yule ameteuliwa, Mungu hangelitaka waendelee pamoja wakiwa wako na miungu mingine. Kwa hivyo Gideoni yeye ametoa sacrifice yake, imekubalika. Amejenga dhabihu yake, imekubalika. Lakini sasa katika ukoo wao kuna jambo ambalo baba yake amefanya, na lile jambo ambalo baba yake amefanya lazima Mungu aweze kumtumia Gideoni, lazima ingeondolewa, lazima hiyo madhabihu ingebomolewa, lazima ingebomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa, enda ukaweze kubomoa madhabahu ya baba yako na ukanitengenezee dhabihu langu. Bwana Yesu asifiwe. I want you to see the doing of the Lord. Kwa hivyo lazima angebomoa dhabihu zote za baba yake na afanye dhabihu lake. Akiweka dhabihu lake, Biblia inasema kwamba akaweze kutumia hiyo kuni, hiyo Ashera pole, kwa sababu mara nyingi walikuwa wanatumia ni kama mti, pengine mti ambao umekuwa wanakata matawi yake. Wakikata matawi yake, sasa ile mti imebaki hapo, sasa wanachonga na wanaachilia kwamba hiyo sasa ni mungu wa Ashera, wanachonga. Kama sio hivyo, wanaweka kitingi ama wanaweka pole, kitingi kikubwa ambacho wamekichonga, wanaweka kando ya altar, inakuwa ni kama bendera, na inakuwa kwamba mahali pale sasa lazima Gideoni angelibomoa. Na the Bible says Mungu akamwambia, na kupitia hizo kuni utakazotoa katika hiyo kitingi, enda ukanifanyie dhabihu, unifanyie burnt offering, utengeneze an altar and using the firewood from Asherah pole, nifanyie kitu ambacho kinaitwa sacrifice, kwa sababu nimekuteua. Na the Bible says Gideon knew the repercussion. Alijua akitoa hizo vitu, mambo ambayo atapata kwa Israeli si jambo la kawaida. Kwa hivyo ilibidi angojee usiku. Kuna kitu ambacho kilikuwa na Gideon na lazima kingetolewa. Mungu anapitishianga mtu mahali ambapo uko weakly, akushape ukue kitu ambacho Mungu anataka. Gideon was a coward. Kumbuka amejificha katika pango, hapo ndipo malaika anamkuta. Alafu sasa hapa ametumwa, lakini kwa sababu ya uoga, the same person who is fearful, haendi mchana, yeye anataka kwenda usiku wakati haonekani. How I wish Mungu angeniambia nifanye kitu, mimi nitafanya hicho kitu mchana kwa sababu ni sauti ya Mungu na sitaogopa. Lakini Gideon, ingawa ni Mungu amemtuma, the Bible says akachukua wafanyikazi wake 10, wanaenda naye kama bodyguard, wakaandamana usiku wakati hakuna mtu anawaona, wakabomoa madhabahu ya baba yake. Na alipobomoa hiyo madhabahu yote na akakatakata kile Ashera pole. Kwa hivyo asubuhi kulipokucha hakuna kitu kiko pale, wanakuta dhabihu lingine jipya limetengenezwa, lile ambalo linastahili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazama, sema zama. Wewe umeteuliwa na Mungu, lazima miungu mingine ulio nayo ukaweze kuiondoa. For you to be used by God, God will never share his glory with anything else. Mungu hata share utukufu wake na chochote kingine. Na kwako kuteuliwa for deliverance, kwako kuteuliwa ukaweze kubarikiwa, Lazima uharibu miungu mingine yote ukafanye dhabihu la Bwana Mungu wako. Lazima uenende katika Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kusema usiwe mtu ambaye ni blinded. I want to speak to this kwa watu wote ambao ni wa TGM. TGM family, listen to me. Ni vizuri ijulikane kwako. For you to go with your blessing, let it be known that you are saved. Mungu akikupatia watu wa kufanya na wao kazi, na ndiposa tunasema qualification ya kufanya kazi kanisani, vile tumeandika ule msichana wetu ule Judy, lazima awe ameokoka. Kama hajaokoka tunamvuta kesho, because lazima ijulikane ni mtu wa aina gani anakuja kwako. Umeteuliwa lakini uko careless somewhere. Ukiajiri mtu kwa nyumba yako, wacha ajue ya kwamba nyumba yangu ni nyumba ya uokovu. Mimi naitwa Gichuki wa Maina na nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na mimi pamoja na nyumba yangu tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Wacha ijulikane kwa sababu umeteuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mnasema nitaandika tu yeyote, lakini unakuta kwamba unaomba Mungu wako na yeye anakuja na Mungu wake. Gideoni ndiposa atumike, lazima madhabahu ya baba yake ingebomolewa yote. Hiyo nyumba imeteuliwa kuleta ukombozi. Ni Mungu anajidhihirisha, lakini kuna vitu vya chukizo lazima kwanza ziondolewe. Kwa hivyo lazima mtu ajue maisha yako vile alivyo. Wacha ajue kwamba umeokoka akikuja kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niliajiri kijana pale kwetu nyumbani. Nisapeane hiyo hadithi tena. Wacha nirudie kwa wale ambao hawakuisikia. Yule kijana anafanya kazi, tulikuwa tunalea kuku mingi siku hiyo za broiler. Kwa hivyo tunataka caretaker kuangalia kuku. Sitazungumza kabila lake ama jina lake, lakini namuita tu kijana. Kwa hivyo amefanya kazi vizuri, mvua ikanyesha kama hii inanyesha. Wakati mvua imenyesha, yule kijana akakuja mbio, tuko pale pengine tunafanya fanya mambo yetu, tunatoatoa vitu, pengine mvua inataka kunyesha. Kukatokea chura. Chura ikakuja ikaruka hapo nje, vile tu chura zinaruka wakati kumenyesha, na ilikuwa chura kubwa yenyewe. Kwa hivyo ikakuja chura kubwa ikakuja ikasimama pale katika ile jiwe la nje la septic, ikatoka kwa mchanga ikaruka kwa jiwe na imeangalia kijana, kaanza kufanya gaa. Wache ule kijana akuje mbio, alishika mama Koi nguo zake karibu amwangushe. Nami nimesimama na naona ni kijana mzima, nikamuuliza mbona unashika mama? Akasema acha nikwambie mchungaji, mchungaji, hii ni uchawi, hii ni uchawi. Nikamwangalia nikauliza, sasa chura imekuwaje ni uchawi? Akasema pastor, hii ni uchawi. Unaona imeniangalia ikatoa sauti, pastor, hii ni uchawi. Kuna mtu sasa ameturoga huku kwetu, kuna mtu ameturoga. Wewe halo, wangapi mmepotoshwa na wafanyikazi wenu kwa imani? Leo imani yako ni katika Yesu, si katika maneno yanayozungumzwa. Haleluya. Sasa mimi nikaangalia yule kijana, akaniambia pastor, hii ni uchawi. Pastor, hii ni uchawi, na ndiposa tuweze kupona. Pastor, lazima nitapigia mama yangu simu, lazima tufanye ile tunafanyaga kama sisi, kwa sababu ya hii chura. Sasa to cut the long story short, nilimwambia nikamwambia, acha nikwambie kitu kimoja. Chura, paka, panya, inzi zote ziliumbwa na Mungu, na chura zinakuja wakati wa mvua. Kwa hivyo chura kulia ama chura kukuja ama kuruka na kukuangalia, unataka iangalie wapi? Na umeikuta mahali iko. Kukuangalia si kumaanisha kwamba ati umerogwa, na kutoa sauti, hiyo ndio sauti zilipatiwa. Ng'ombe ni moo, umbwa ni bubu, chura ni ng'oo. Na imetoa hiyo sauti. Mbona unasumbuka na sauti ya chura?
Wakati nimwambia akaniambia, "Pastor, uelewi." Yaani imani ya yule kijana ilikuwa sasa mama Koi anamchekelea, mimi namwangalia nasema kweli watu ni wengi. Nikamwambia unahitaji uamini Yesu Kristo. Ako juu ya uchawi wote. Akaniambia, "Pastor, hata angalia ipotei." Aliposema hivyo nikamwambia hiyo tu. Nikachukua karatasi nikaishika. Nikamwambia ili nafanya usumu. Pastor, huyu kijana aligonga ukuta akitoroka. Sasa ili nimsaidie, nikachukua ile chura nikaitupa nje ya fence. Kama nimeitupa nje ya fence, acha kusumbuka. Alipoleta imani nikajaribu kumfundisha, nikaona huwa shikanishi. Hakukaa zaidi ya mwezi, aliondoka. Kasema acha aende, imani yake ni hiyo. Kuna uchawi kwa sababu ya chura. Mtu akuja atembee kwako, mtu akuja apige hodi kwako, wakati ameketi kwako, pengine kale kakitu kanatembeanga kwa nyumba na kanapenda. Biblia inasema hata kanaonekanga kwa nyumba za wafalme. Kanaitwa nini? Gecko, eh? Ni gecko. Si nzuri sana lakini inapatikana mpaka nyumba za. Alafu unakuta kwamba wakati ambapo gecko imekuja, mama anaanza kuambia hii sasa ni shetani, ni monitoring spirit. Unaanza kuambia vituko, unaanza kuambia mambo. Sisemi kwamba haziko, lakini imani yako iwe katika Yesu kuliko wanyama na wadudu. Hamukunisikia. Bwana asifiwe. Utasumbuka sana mama. Utakemea gecko wangapi duniani na wanazaliwa kila siku? Utakemea panya wangapi na waliumbwa na Mungu? Utakemea inzi wangapi? Utakemea cockroach wangapi? Nunua dumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninajua kwamba ziko zile zinatumwa, lakini wewe umeokoka. Practice faith. Practice imani yako. Wacha kukemea na kukaa kila wakati. Sasa ukitoka, Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna nyasi kubwa, kuna nyoka. Lakini alikwambia nyoka ukiona ni mchawi amekutumia nyoka, ua. Bwana Yesu asifiwe. Ua hiyo nyoka. Gonga hiyo nyoka ikufe. Lakini wacha hiyo imani ya kwamba nimerogwa mpaka nyoka nimeipata. Mama Koi alizuiwa na paka yake kuumwa na nyoka. Kwetu kuna majani mingi, and that is nature. Majani ziko nyingi. Tunatoka na tulikuwa tunafungua siku hiyo mlango ya nyumba kabla tuifungue ya mbele. Kwa hivyo anaenda, lakini nyoka iko pale kwa mlango na imesimama pale kwa compound, paka imeiona. Niko na paka mzuri sana anaitwa Braki. Mungu amweke maisha marefu. Ni mzuri sana huyo paka wangu. Wakati ambapo aliona mama anakuja, anaelekea pale nyoka iko. Ikakuja ikatega mama mguu, ikipiga makelele. Inapiga makelele, inatega mama mguu. Naye mama ndio huyu sasa anakuja kwangu kwa hasira. Anasema hii paka inakuwa na mapepo, nikireke. Inafanya nini hii paka sasa? Anaipiga teke, toka wewe. Na pusina tupo huko, inarudi tena kwa miguu. Wakati ambapo ilifanywa nikamwambia kwa kisha tochi yako ya simu uone pengine kuna kitu inaona. Alipoakisha nyoka imesimama kichwa hivi. Kakuja akasema basi. Ni maana ile black inanisaidia. Mungu ni mama ametumia paka, ni nyoka tuliishambulia ama tulichangamkia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi kwa akiamka, akienda hapo kwa compound kwetu, nimesema kuna nyasi mingi, mara kanyoka ndio hako kanaingia katika compound. Hata hakutuita. Huyo kwa ujasiri wa nyoka, lakini alikuwa anashindwa kuchinja kuku. Lakini ni jasiri wa nyoka. Akachukua kitingi akaimaliza, alafu ananiambia ndio hii nimeigota. Umeikuta wapi? Pale. Lakini kuna watu ambao imani zao zimewekwa katika mambo, watu wanabadilisha imani yenu. Unakuta kwamba kuna mtu ambaye ajui vile ulivyo. Ni vizuri yule mtu akujue vyema, ajue wewe ni mtu wa aina gani, imani yako ni aina gani, maisha yako ni aina gani. Ni vizuri ujulikane vile ulivyo katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujulikane katika imani. Usiwe mtu wa kutegwa. Mungu amekuteua. You are chosen. I'm speaking to a chosen person. Kile ambacho unastahili kuwa ni kuwa life to your God. Usiwe kama Eli. Watoto wanafanya vituko lakini Eli hawaonyi.
Hao ndio walifanya unabii wa Eli uweze kuisha. Wengine wetu tuko na watu kwa nyumba lakini hatujui tunakaa na kina nani. Simamia imani yako kwa sababu umeteuliwa. Simama kama Joshua, useme wakatae, lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Joshua alisimama na kuweka msimamo. Wengine wenu mko na watoto na ni madevil worshiper na hamjui. Mtoto wako aliingizwa kwa Illuminati na hujui. Na unakuja Try Jesus na Yesu ni Bwana. Hauweki sheria katika nyumba yako na wewe ni kichwa. Wewe mama ni kichwa. Wewe mzee ni kichwa. Mbona mtoto wako aingie kwa Illuminati? Mbona mtoto wako aingie kwa devil worshiper? Ni wapi ambapo hukufanya kazi yako? Na wewe umeteuliwa. Wacha ijulikane wewe ni mtu wa aina gani maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha ijulikane. Mama, wacha imani yako ijulikane na mzee. Mzee ajue kwamba wewe si wa miungu mingine. Mlipooana hukumwacha na hiyo tabia. Hii tabia kutoka usiku akiwa uchi alitoa wapi? Na uko hapo na umeokoka na umeteuliwa. Wewe mzee, ukioa mke wako hukumwacha na hizo tabia. Hizi tabia ako nazo kufanya mambo ambayo haujui. Alitoa wapi? Na mbona ukanyamaza? Ni Mungu gani huyu ambaye unapandiwa kwa nyumba yako? Watoto wanakuwa wa kuingia katika ushirikina na hujui, na wewe ni mama yao. Ni vizuri uache ijulikane. In other words, ni vizuri wakati umeteuliwa ujue kwamba kama kuna dhambi nyingine lazima upigane. Kwa hivyo kama ni mama uko na mjakazi kwako nyumbani, mwambie, kwa sababu waweza kuwa uko hapo na ukitoka ukienda kazini, nyumba yako inabadilishwa inakuwa ya Mungu wa bahari, Ashera. Kwa hivyo kutakuwa na miungu mbili wakati umeingia, Mungu wako na anakaa mbali, ukitoka Mungu wa Ashera na watoto wako wafundishwe Ashera. Ondoa hiyo miungu katika imani ya roho yako, isipokuwa imani ya Bwana. Ondoa hiyo miungu, anayeketi karibu na wewe ajue msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wajue msimamo wako kwamba ni katika Bwana. Nyumba yako ikiingiwa kama Mkristo wa Try Jesus, wacha wajue kwamba hapa ni Yesu na sio mwingine, ni Yesu tu. Na ndiposa unakuta kwamba napendanga sana tufanye home fellowships. Kuna nyumba unaweza ingia ukakuta imekauka kama mtarakwa, kama kuni ile ya kramu. Yaani kuta zimekauka, zile mapepo zimekaa kwa kuta mpaka kwa nyumba. Hata mkijaribu kuomba unasikia ni kama kitu inakuja na kunyonga, inakuambia nyamaza. Kwa sababu pengine uko blinded, haujui. But the moment you open your door, Roho wa Mungu anashuka pale, watu wa Mungu wanaabudu. Kile ambacho kinajificha kinajiondoa. Wengine mmeajiri watu ambao wako na miungu mingine. You are employing people with other gods and they are staying under you. They are taking your salary. They are draining, they are there to drain you. Hawako pale kukuinua. These people become drainers in your life, and yet you are chosen. So today, you need to know that God is God. Usiwe na Mungu mwingine. Wacha ijulikane, ni Mungu tu. Watoto wakifika umri huu wa Maina na kina Koi, wale wanafanya kazi, biashara na kazi wameingia, akina Mase wetu na wale wengine, kina Mapenzi hawa na wengine, wakiingia kwa biashara, acha sasa niangalie Koi, Mabe Graphic, hapo kwako kutakuja watu aina mingi na utaajiri watu, watakuambia ndiposa Mabe Graphic iwe tofauti na hizi zingine zote mmekodesha, because wewe sio kama mimi niko kwa plot yangu, nyinyi mko row kama watu 10. Anakwambia hii kusucceed ni hika kitu kanaitwa kabahati, wewe uweke pale kwa mlango.
Sasa ujue ukifanya hivyo sasa uko na Mungu mwingine. Hata wakikuja ni Mungu mwingine na utapata repercussion yake. Kwa hivyo ni kumaanisha hata hapo unapofanya kazi chunga. Karo, si uliniita nibariki duka yako? Mbona hukuita mtu mwingine akuletee nyama ya mbuzi ama ya nguruwe? So nasemanga ya nguruwe inazuia. Kwa hivyo uko na Yesu na nguruwe. Yesu na nguruwe. Nguruwe ni ya kukula kama imani yako inakuruhusu, lakini si ya kukulinda. Unalindwa na damu ya Yesu, unalindwa na damu ya Yesu. Kwa hivyo wale ambao mnafanya biashara, mtajiri watu, atakwambia vile ambavyo atakusaidia kuwin. Mshirika wangu mmoja alifundishwa, nimesema leo sitataja mtu, lakini aliniambia alifundishwa vile atawini watu katika biashara yake, na yule ambaye anamfundisha ni mfanyikazi. Akakuja akamwambia vile atafanya, na akakuja na akasema niko na mfanyikazi wa baraka sana, niko na mfanyikazi wa baraka tangu huyo akuje. Nikamuuliza kunaendaje? Alinionyesha style ya kuvuta watu. Kaniambia hebu nionyeshe hiyo style. Kasema pastor, ndakuonyesha pia ni mfanyibiashara. Si uko na car wash? Mshirika anahubiria pastor kuanguka. Mungu mwingine. Nikamwambia sasa wewe umechanganyishwa. Sasa wewe hiyo mahali nilibariki, lakini kama hivyo ndio amekuambia, sasa wewe umeanza kucompete na Mungu wa mbinguni. Na yeye anasema you not share his glory. Uamue unataka nani, huyo ama huyu wa mbinguni? To cut the long story short, alikaa na mtu wake kwa sababu ako na bahati, lakini baadaye kikaumana. Na sisi tuko tu, kwa sababu yeye hayuko tayari kuondoa miungu mingine. Gideoni, umeteuliwa na wewe ndiposa ukaweze kufanyia wana wa Israeli kazi, uwaondoe. Kwa nini mumeteseka? Ni kwa sababu mlitoa dhabihu hii, mkaweka dhabihu ya Baali, alafu kisha mkasimamisha kitingi cha Ashera. Mimi nami nikawaondokea, nao maadui na maroho za kukufinyilia zikakukujia, ndio hizi zinakufinya sasa. Lakini kwa sababu nimekuteua, sasa nifanyie dhabihu. Umefanya dhabihu yako, nimeipokea. Umetengeneza dhabihu nyingine ya pili. Sasa twende kwa baba yako. Bado sijakuteua katika hii hali, lazima utengeneze dhabihu yangu, waonyeshe kinachohitajika. Na akaenda na akabomoa. Alipobomoa akatumia zile kuni akafanyia Mungu dhabihu. Sasa hapo ndipo Mungu ameanza kushuka kuleta ushindi, kwa sababu sasa Mungu amekuja kama Mungu. Tuko na watoto wetu wanaenda secondary, na ndiposa nimesema leo wakae wasikie Injili. Nataka kuzungumza, nimewataja hawa kwa nini watoto wetu. Mimi nilikuwa na binti yangu alienda secondary, aliniambia kila kitu kinafanyikanga kule kwa college, na akaniambia kile kinafanyika kwa secondary. Nimesomesha watoto wetu colleges, wakikuja wananiambia kile kinaendelea. Dunia ni mbili, kuna dunia ya nyumba yako, kuna dunia watoto wao wakienda secondary, kuna dunia watoto wao wakienda college. Wanafundishwa mambo ya ajabu, wanaingizwa katika cult bila wao kujua ama wakijua, wanadanganywa na wasipoambiwa maneno haya. Sasa wewe mama, anza kupigana vita na ujue zinatoka wapi. Zimetoka kwa mtoto uliyembeba miezi 9, ukamsukuma kwa uchungu, ukamnyonyesha matiti, alafu ukampatia chakula. Sasa amekuwa msichana mkubwa, sasa ndio huyu kijana mkubwa, the enemy within. Alipoenda college akaambiwa tunafanyanga hivi kwa college ndio tufaulu. Alipopata kazi kama Maina akaambiwa ndiposa ufaulu na upate makastoma akupende, tunafanyanga hivi. Wengi wamejiingiza katika cult, wengi wameingizwa, na nilisema kwamba ni rahisi sana kuingizwa, ni rahisi sana. Mama atakuja akupe hadithi, mzee atakuja akupe hadithi, bosi yako atakupa hadithi. Wengine mmeajiriwa na mabosi ambao ni madevil worshiper, watakuja wakupatie mahadithi, wakuonyesha the way you can become rich. Wafanyikazi wenzako watakwambia why they do.
Bila kuhamisha hamishwa kwa hiyo kampuni. Na kwa nini wanapata pesa na wengine hawana? They shall come your way. But God has chosen you. You have to break every altar. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni, nimekuteua, lakini ninapotazama hata kwa baba yako, enda ukachukue ng'ombe yake. Wakati huu sio yako Gideoni, wakati huu ni ng'ombe ya baba yako. In other words, I want you to repent the sin of your fathers. Aliambiwa chukue ndama wa baba yake wa miaka 7, enda kwake, sio wako, sio wa ndugu yako. Nataka kuponya nyumba yenu, ni baba yenu amewaletea shida hii, nataka kuponya, enda uchukue ndama. And the Bible says akaenda kwa boma ya baba yake, akaingia katika holi ya baba yake, akachukua ndama wa miaka 7 na akabomoa madhabahu yote. Hapo madhabahu ilikuwa, akaweka dhabahu la Bwana, akatoa dhabihu la baba yake. In other words, akaweka Mungu anayestahili katika matendo. And the Bible says kulipokucha, wakati ambapo asubuhi imefika, wakaona kumebadilika. Watu wa eneo hilo wakaamka, wakasema, ni nani amefanya kazi mbaya hivi? Ni nani huyu ambaye amebomoa miungu mingine? Ninaona Gideoni akiongea na baba yake. Ninaona Gideoni akimwambia ni Mungu ameniambia. Naona watu wakikuja wakajua, the Bible says walipochunguza, kwa maana lazima wachunguze, wakajua ni Gideoni amefanya hivyo. And the Bible says wakaenda kwa baba yake, wakamwambia baba yake, tupatie mtoto wako Gideoni, tumpige na mawe na tumchome, kwa sababu ameharibu miungu ya Baali, ameharibu Mungu wetu wa Ashera, mlete tumuue. Na hapo ndipo baba yake akavuka. Mimi nasemanga baba yake akaokoka, baba yake akafunguka macho, baba yake akajua sasa hapa lazima nifanye vile kijana wangu amefanya. Akawauliza wale watu, mnataka kuniambia mmekuja kupigania Mungu wa Baali? Yaani Mungu wa Baali hawezi kujipigania wakati dhabihu lake limepanguliwa, wakati Mungu wa Ashera amebomolewa na kuchomwa, hawezi kujipigania mpaka nyinyi muje mpiganie Mungu wenu. Na akasema yeyote atakayegusa Gideoni kwa sababu ya Mungu wa Baali, na kama hawezi kujipigania, akasema naye pia atakufa. Na hapo ndipo akasikiza wakasema, hey, enyewe kama ni Mungu anastahili ajipiganie. Na hapo ndipo jina Gideoni likabadilishwa likawa Jerubbaal, yaani wacha Mungu ajipiganie, wacha Baali ajipiganie. Walisema hivyo kwa sababu baba yake alitazama na akajua huyu ndiye Mungu ambaye tunahitaji, huyu ndiye Mungu ambaye anatakikana Israeli. Na kama Gideoni amefanya hivi na ametengeneza dhabihu lingine, in other words, Joash akasema mimi na nyumba yangu na vile mtoto wangu amefanya, huyu ndiye Mungu tutakayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says walipofanya vile na babake aliposema maneno yale, akafungua avenue kwa aliyeteuliwa ambaye jina lake ni Gideoni, akafungua mlango mkubwa wa kutumika na Mungu. Hadithi ya Gideoni itaendelea wiki ijayo, kwa maana saa zimeisha. Lakini kuna jambo ambalo nataka kusema. Kama umeteuliwa, jijue na ujisikie. Know yourself. Nasema know yourself. Know your house. Know your children. Let your principle be well known because you have been chosen. Wengine wenu mnang'ang'ana vita vya watu ambao wamewakaribia. Mnang'ang'ana vita vya watoto wenu. Mnang'ang'ana vita vya wafanyikazi. Mnang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangu na wajue kama mchungaji, Mungu wetu ni wa mbinguni.
Sio miungu mingine. Haleluya. Unao wakijua hivyo watajua msimamo wa mchungaji ni huu. Sio uchawi, sio uganga, sio mafuta, sio vitambaa, sio chumvi, sio vifagio, sio wanabii wa uongo, ni jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwacha msimamo huo, sasa kuteuliwa kwako kuna penya. Kuteuliwa kwako kuna penya. Lakini sasa attitude ya don't care spirit. Niko na msichana mzuri anaoshanga vyombo vizuri. Kijana wangu ni msafi sana, anatengenezanga compound. Ni mzuri sana. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Umejenga nyumba kwako kwa sababu ya kijana. Unaingianga kwa hiyo nyumba yake kuangalia? Unaendanga wakati ambapo umemtuma. Useme hii ardhi ni yangu, nyumba ni yangu, acha nione nyumba nilijengea kijana wangu wa kazi. Uende ufungue materesi yake juu. Ushangae kuona umewekwa katikati ya tumbili wawili. Na umeweka mtu hapo kwa sababu hujijui. Unang'ang'ana. Kuna watu wakiingia katika jamii, bibi na bwana wanapigana vita kama Hutu na Tutsi. Wakati hakukuja kulikuwa na amani. Wakati amekuja watu wanaanza kupigana. Yaani unakuta huyu mtu alipoingia na mama haoni makosa, baba haoni makosa, lakini ni roho gani iliingia hapa? Na wakati mnapigana napika chakula tamu sana mkule mjienjoy. Upigane tena. Hello? Wakati ambapo alikuja biashara ikaanza kuanguka. Wakati alipoingia ukavutwa kazi. Yaani unakuta uwepo wake. The Bible says wakati Yusufu alipochukuliwa na Potifa, nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Wakati Yakobo alipoenda kwa Laban, nyumba ya Laban ikabarikiwa. Hivi ni kumaanisha nashukuru sana because I'm speaking to even workers in this house ambao tuko na wao. Lazima kila mfanyikazi awe baraka kwa mwajiri wake. Narudia tena, awe baraka. Na ndiposa awe baraka, lazima naye mwajiri ajijue. Si mtu ambaye ni wa kuangalia tu mambo na kusema everything is okay. Wachana na yeye. Umeniajiri kwa kazi, lakini ikifika siku ya Tuesday saa 4 utakuwa nipatia ruhusa, mimi nakuja asubuhi. Unaendanga wapi? Naendanga maombi. Kumbe mtu anaenda kwa Kalumanzira. Tingli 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 tingli. Wewe ukiwa umelala kule ni tingli tingli yako ndio ndombolo za Kalumanzira. Lakini ako kazi. Asubuhi ikifika ndio huyu amepiga hodi. Habari yako mama, habari yako mzee, mzuri. Wewe umekuja alafu unaachia watoto. Watoto wanawekwa mapepo. Kwa sababu ule ambaye uko naye hata umjui ni nani. You have to let somebody know from the beginning. Bwana asifiwe. Mimi nikiwa mchungaji, wale wote nimeajiria watoto wao wangu. Na hata mahali ambapo wamekuwa watu wazima sasa mpaka tukakaa vile tumekaa. Lazima ningeliambia mtu hapa mimi ni mchungaji na hapa ni Yesu. Tutakuwa tunaomba pamoja, tunakula pamoja, hakuna kukulia huko kitchen na usi, tunakula pamoja na kile unapika tunakula pamoja na tunaomba pamoja. Wacha nikwambie, kuna wale ambao nilikuwa naomba, nikienda kuomba wakati tunaimba sifa, amekondoa macho, anakaa saa nyingine ni kama mtu anauliza jamani nini inaendelea? Namwambia na ufungangi macho. Oh, ndakuwa nafunga. Amalizi miezi miwili huyo anaondoka. Nasema God is good. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine ambao tulikuwa tunaajiri tukitoka tukienda kazini na mama, nyumba ya mchungaji, aki na kwambia na vile niko na masidi zile kubwa. Mimi kwangu kuna ile muziki ile system. Sema system. Na kuambia msichana anaweka system za dobolo, ana katika anaweka kwa status. TikTok. Anaweka kwa TikTok, nyumba ni boom boom boom. Sasa mimi siko kwa TikTok. Lakini baadaye unakuta kwamba mama akiangalia anasema gai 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 gai, kwa uone nyumba yako, kuja uone nyumba yako. Sasa ni mama. Mama kwa TikTok. Namwambia, "Hey, huyu ni nani?" Hata umeshindwa ni yeye. Kwa sababu ukiwa jioni ni Bikira Mariamu. Lakini ukiondoka, halo. Sasa nikaangalia kwanza nikasema kai, chini kwa chini ya pili, Tumbo kwa tumbo ya tatu. Ambia mama uko na kazi. Uko na kazi. The rest is history. Wacha ijulikane because you are chosen. Lazima kile ambacho cha kupita na Roho wa Mungu ukiondoe maishani na ijulikane. Bwana asifiwe. I'm speaking to young families. Listen to me. Watoto wenu sasa ndio wako primary, ndio wanaenda secondary, hawajafika college, you are still young. But from today, lazima ujue because you are chosen. Weka msimamo wako na Bwana. Simama katika Bwana. Hallelujah. Lakini nimepata wengine wazuri, hata nasema ninaombesha. Kuna mwingine alikuwa anaomba paa kwa lugha mpaka chakula inapoa. Rakashataya barabashia shibolile. Mpaka tumekuwa wachungaji tunamwambia sasa kutoka leo chakula ikikuja unasema Father, I bless this food in Jesus name, amen. Sasa mimi ndio nimemwangusha. Nimemwangusha kwa sababu nimekata mao. Lakini sasa nimejua huwa mioko. Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah.